Halo, habari. Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri ya Too Heavy, Too Pain. Ni maumivu yasiyopimika ambayo hayavumiliki, ni kama vile nimeibeba dunia. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Wakati mtoto Shukuru akiwa yuko njiani anarandaranda huku na kule akiangalia ni nani amtengenezee au amsafishie viatu vyake aweze kupata senti za kumpeleka baba yake hospitali ambaye amezidiwa sana. Sasa katika kuangalia angalia akamwona kijana mmoja nadhifu aliyeonekana kuvalia mavazi ya smart, huku pembezoni mwa kijana huyo kukiwa na mwanamke aliyekuwa amevaa mavazi ya kileo yaliyompendeza haswa. Basi wawili wale walionekana kupendezana na umri wao ukiwa ni kivuko kama miaka 18, walionekana ni wapenzi. Mapigo ya moyo wake yakamdunda, akili kamtuma awakimbilie. Akafanya hivyo. Akawakimbilia akasema, "Shikamoo kaka." Wa kiume akaitikia, "Shikamoo dada," na yule wa mwanamke pia akaitikia. "Samahani wakubwa zangu, nilikuwa naomba niwang'arishie kidogo tu viatu vyenu ili angalau muweze kunipatia chochote. Nyumbani kuna wagonjwa hawajala." Kabla hatajamaliza, "Usijali dogo, chukua hii hapa, nadhani itakufaa." Kijana yule ambaye alikuwa na msichana hakuona haja ya kuyasikiliza maneno ya mtoto Shukuru, alimkatisha, alafu alimpatia noti ya shilingi 5,000, kisha akaendelea na safari zake. Shukuru hakuyaamini macho yake, akauliza, "Yote hii umenipa?" Akahakikishiwa ndiyo. Hapo akatoka mbio kwa furaha kwelikweli, huku akiamini lazima baba yake angepata vipimo sasa. Akatoka mbio mbio kuelekea nyumbani kwao sasa. Saa 1:30 kabla, baada ya Shukuru kuondoka nyumbani kwao, huku nyuma sasa hali ya baba yake ilizidi kuwa mbaya. Aliendelea kutoka na jasho jingi akihangaika sana tena. Mke wake alijitahidi kumloanisha na maji yaliyokuwa kwenye kitambaa, lakini wapi. Dakika kadhaa mbele, mzee yule aliganda, wala asiendelee kujikurupua tena. Mkewe alihakiki na kuangalia, akagundua kwa mumewe tayari ameshaiaga dunia. Alilia, alilia sana. Hata na mwanae mdogo alilia vile vile. Machozi na majonzi yaliandama nyumba ile. "Basi mume wangu, kwa nini umeondoka na kutuacha katika hali hii? Unadhani tutaishi vipi sisi? Tazama, hakuna chochote ambacho umetuachia. Rudi mume wangu, usitufanyie hivyo." Mke wa mtu yule aliendelea kulia na kuomboleza mle mle ndani. Mtoto wake kwa jina la Maduhu aliendelea kuyamwaga machozi yake vile vile, huku akiushika mwili wa marehemu baba yake. Akili yake haikumtuma kuendelea kuwepo pale, ilhali kaka yake mpendwa na yeye hayupo. Akatamani kumtafuta ili aweze kumjuza na kumwambia kuhusiana na taarifa ile kwa ajili ya kujua nini kitaendelea. Basi hapo akatoka nyumbani mbio mbio yule mtoto mdogo kwa ajili ya kumtafuta kaka yake. Akamwacha mama yake akiwa ndani pamoja na mwili wa marehemu. Maduhu huyo akawa anamtafuta kaka yake lakini asimpate. Hakuchoka, aliendelea hivyo hivyo kumsaka huku akilia njia nzima. Hivi sasa akiwa katika harakati zake, furaha ikiwa imemjaa, Shukuru sasa hakuangalia mbele hata kidogo. Yule aliyepewa hela akawa anakimbia, anachojua yeye ni kukimbia tu. Mpaka hivi sasa alikuwa ameshakatiza kona mbalimbali na muda mchache alitarajia kufika nyumbani kwao kutokana na mwendo kasi aliyokuwa nao. Yaani alikimbia, alifikia barabara kuu. Furaha yake ilimfanya azisahau sheria mbalimbali za barabara, ikiwemo kuangalia kushoto na kulia. Aliupeleka mwili wake mzima mzima bila kujali. Mungu wangu! Macho ya wapita njia pamoja na wafanyabiashara waliokuwa eneo lile walijikuta wakikumbwa na mshangao. Wapo ambao mishangao yao iliambatana na kuwaita mama zao mama ye, lakini pia wapo waliomuita Mungu wao Mungu wangu. Kufumba na kufumbua, mwili wa mtoto yule ulikuwa nyanga nyanga, huku ukionekana kusumbuka kama kuku aliyekatwa kichwa. La haula! Gari lililokuwa linafanya kazi ile ya kumpitia lilibakiza vumbi tu, wala lisijulikana lilipoelekea. Maskini. Basi endelea. Watu waliokuwa pembezoni sasa ilibidi wamsogelee na kumzunguka.
Hata walipomfikia kwa ajili ya kufanya utaratibu wa kumpeleka kwenye kituo cha tiba, tayari walikuwa wamechelewa. Damu nyingi sana zilikuwa zimemtoka na uhai ulimuondoka pale pale. Hata walivyohakiki kujihakikishia, iligundulika hivyo kwamba tayari huyu ameshakufa. Basi Maduhu katika harakati za kumtafuta kaka yake, yule mtoto mdogo sasa, alikuwa katika harakati za kumtafuta kaka yake ili aweze kumpatia habari za msiba wa baba yao. Alijikuta na yeye akipita eneo lile la tukio. Mbona watu wengi sana pale, alijisemea. Kisha akajisogeza kusogea walau kutupa jicho lake. Hata alipofika alisikia minong'ono ya raia kuhusu jambo lililomtokea. Naam, hakujali, akaanza kujisukuma ndani ya kundi la watu waliojaa ili aweze kumtazama huyo aliyepata ajali. Hatimaye alifika, akautazama mwili wa mpata ajali ulikuwa umelala chini, damu zikiwa zimevuja, zimetapakaa nyingi. Ingawa mwili ule ulikuwa ni mgumu kutambulika kutokana na kuumia sana, lakini yeye hakushindwa kumjua kaka yake kuanzia mavazi ya juu hadi yale ya chini. Ikabidi ya hakiki. Akajihakikishia, hakuamini macho yake. Yaani mtu aliyemtafuta kumbe na yeye tayari ameshakufa. Akawa kama amechanganyikiwa kidogo, misiba miwili kwa pamoja. Jamani, akatoka mbio mbio kama mwehu hadi nyumbani kwao kwa ajili ya kwenda kumjuza mama yake. Njia nzima alikimbia huku analia. Hata alipofika alimkuta mama yake akiendelea kulia, ingawa macho yalikuwa yamemvimba, lakini sauti ilikuwa hana tena. Akamuomba mama yake amfuate mbio mbio. Twende wapi? Mbona hivyo Maduhu? Mama alihoji, lakini mwana hakusema chochote zaidi ya kumlazimisha mama yake waende. Twende mama. Wakaianza safari mbio mbio, ndani wakiiacha maiti ya baba yake. Hawakukawia sana kufika kule kwenye ile tukio. Tayari Maduhu alimuonyesha sehemu ambayo ilikuwa na rundo la watu. Akamuuliza, kuna nini kwani? Mama alihoji. Sogea uone, Maduhu alijibu. Mama yule akasogea eneo lile. Hata macho ya mama yule alipofanikiwa kumtazama mtu aliyekuwa amelala chini huku damu zikiwa zimetapakaa kuanzia mwilini mwake hadi pembezoni mwa mwili wake, alimtambua mtoto yule hakuwa ni mwingine bali ni mwanaye Shukuru, mwanaye ambaye muda si mwingi alikuwa mzima akitembea na kuongea kama kawaida. Ni mwanaye huyo huyo aliyehusika kuwafanya wapate chakula muda si mrefu sana. Iweje muda huo auone mwili wake ukiwa pale chini tena katika hali ya kutisha namna ile? Ni kweli mwili wake mzima ulimsisimka. Mapigo ya moyo yalimwenda mbio kuliko kawaida. Hapo akajikuta anashindwa kuvumilia. Msukumo wa damu ukamuijia ghafla pale pale, akajikuta akianguka chini. Mama, mama, mama! Mwanaye akabaki akiita. Raia walioko pembezoni walishuhudia tukio lile, wakashauri apelekwe hospitali. Haraka haraka taksi ikaitwa na mama yule akabebelewa hadi hospitali kwa ajili ya matibabu. Hata walipomfikisha hakuna walichofanikisha, tayari mama yule alikuwa ameshaiaga dunia. Hakukuwa na kingine kilichosababisha isipokuwa msukumo wa damu ulioletwa na mawazo mengi yaliyopitiliza. Masikini mtoto mdogo Maduhu akashindwa afanye nini. Alijiona asiyependwa na Mwenyezi Mungu. Misiba mitatu yote imemtokea yeye tena kwa siku moja. Akashindwa hata nini afanye. Muda wote alikuwa wakulia tu. Hata hivyo, wananchi wenye mioyo ya upendo na wenye utambuzi wa neno matatizo waliweza kushirikiana na maaskari kuhakikisha miili yote mitatu inastirika vyema na kuzikwa. Hata walipomaliza hakukuwa na yeyote aliyeonyesha kumjali tena mtoto yule. Kila mmoja alionekana kuwa na matatizo kama yeye. Hivyo hakuna msaada aliopata zaidi ya kupatiwa pole nyingi tu. Pole, pole. Lakini pia hawakumwacha hivyo hivyo mtoto yule, walimchangia vijisenti kwa ajili ya kumsaidia kujikimu. Walipomaliza walimwacha peke yake, na yeye hakuwa na pa kwenda zaidi ya pale pale alipokuwa akiishi na wazazi wake. Alibaki nyumbani kwao huku akiwa amejikunyata, watu wachache wakipita nje na kumpa pole. Muda wote wa upweke wake mawazo mengi sana yalimpa hofu kuu ikimwelemea kila sekunde. Alikuwa akiogopa.
Alikaa nje ya nyumba yao mpaka usiku ulipoingia. Hatimaye aliamua kuingia nyumbani mwao ili aweze angalau kupumzika alale. Alipofika ndani sasa, alikurupia kitanda kidogo sana kilichowekwa godoro lililoisha. Mwili wake ukawa juu ya godoro hilo na kuulazimisha usingizi, ingawa alikuwa na hofu muda wote. Basi usingizi wa visa ulimpata, usingizi ulioambatana na njozi za kutisha haswa. Ati akaanza kuota, anaota jitu lisilo na jina lakini lenye sura mbaya likimfuata na kumuita huku likiomba roho yake. Mdomoni mwake likitoa kicheko cha kejeli. Alijitahidi sana kukimbia, lakini kila alipojaribu kukimbia hata miguu haikuweza kukimbia. Ni kama alikuwa na sumaku miguuni. Jitu lile lenye kucheka kwa kejeli lilimsogelea na kumfikia likisema, lazima uwafuate ndugu zako, huku sauti yake ikiambatana na mwangwi. Lilichomoa kisu ambacho hataki kujulikana lilipokuwa limekificha. Hapo sasa likataka kumchoma, na kama hakuweza kuivumilia ndoto ile ya kuogofya, ni kama hakuweza kukubali lile jitu liyatoe maisha yake. Akakurupuka kutoka usingizini hapo hapo, huku akihema utadhani mtu aliyekimbizwa. Uoga ukamjaa, hata kukaa ndani ya nyumba yao akashindwa. Mawazo yake yakawa yanamtuma wazazi wake pamoja na kaka yake wamo ndani mle wakimwita na kumtaka. Pengine ni utoto tu ama hofu ya kuondokewa. Hata hivyo hakuweza kuvumilia kuitwa, ikabidi atoke nje. Tayari usiku ulikuwa ni wa saa 7. Hata huko nje hali ya uoga iliendelea kumsumbua, ingawa kuna wakati alijua ni mawazo tu yaliyokuwa yanamsumbua, lakini hakuweza kuyavumilia pia. Alitamani angalau awe katikati ya kundi la watu ili awe na ujasiri dhidi ya jambo lile lililokuwa likimsumbua akili. Basi usiku ule akaanza kutembea mtaani, wala asijue wapi anaelekea. Ndani ya moyo wake alimwomba Mwenyezi Mungu walau giza lile liondoke na mchana uingie ili amani yake sasa irejee. Akiwa katika pitapita zake, yeye pamoja na woga wake, mara kwa mbali alisikia sauti ya mziki. Bila shaka huko miziki ilipokuwa ikitokea kulikuwa na jambo fulani lilikuwa likiendelea. Akaongeza hatua za miguu yake kuelekea eneo ambalo sauti zile alikuwa akizisikia. Muda kidogo alifika. Kwa mara ya kwanza akaipata furaha ndogo ndani ya moyo wake. Na hiyo ni baada ya kugundua kumbe sehemu ile kulikuwa na watu waliokuwa wakiserebuka na kwambia, huku wengine waliokuwa wanazunguka wakitazamana kwa furaha. Akajichanganya na muda kidogo akagundua kumbe sehemu ile kulikuwa na mkesha wa harusi. Akamshukuru sana Mwenyezi Mungu, na hapo akajikalisha karibu na spika zilizokuwa zikitoa mkito wa nguvu. Alifanya hivyo ikiwa ni njia yake ya kuikimbiza hofu aliyokuwa nayo. Akiukimbia moyo wake pamoja na nafsi. Ondokeni, ondoeni shaka, msiogope, hivi sasa tupo watu wengi. Ingawa mbu walimfanya chakula, lakini hilo hakulijali hata kidogo. Aliuchukua mkono wake na kujiwasha makofi sehemu mbalimbali ambazo mbu walimuuma. Dakika kadhaa mbele hakuwa tena akijielewa. Alikuwa katika usingizi mzito. Usingizi ule haukuwa na mauzauza hata kidogo. Ingawa alilala mbu zilimuuma, lakini alikuwa na uhuru wa nafsi yake. We mjinga, amka mpuuzi wewe! Sauti mmoja ilisikika na hata kumfanya mtoto yule afumbue macho yake kutazama. Aligundua kuwa tayari asubuhi ilikuwa imeingia, ingawa macho yake yalikuwa bado usingizini. Katika mtazamo wake ni kama kulikuwa na watu kadhaa waliomzunguka eneo lile, lakini hakujali kutokana na usingizi aliokuwa nao ambao alikuwa anaulazimisha umtoke sasa. Unadhani ni nani? Ndio huyu huyu choko aliyetuibia. Kwani nani mwingine? Sauti ilisikika ikikoroma. Mara ngumi moja ya kichwa ikatua mwilini mwa Maduhu. Maumivu yakaandamana na kilio cha nguvu kutoka kwake. Hajakaa sawa, mara akapokea kofi la uso kutoka katika mkono ulioshiba kimazoezi. Akiwa katika sintofahamu, mara akahisi kama harufu ya fulani ya damu peke yake. Pale pale pua zake mbili zikaanza kutoa damu. Hakupata muda wa kuuliza ama kujiuliza ni kipi alichokosea hadi kipigo kimwangukie.
Hakupata hata muda huo. Mtoto yule mwenye umri wa miaka 7 tu aliinamisha kichwa chake chini na kuruhusu damu kutoka puani imwagike, huku akisahau kuwa wale watu waliokuwa wamemzunguka hawakuwa wameishia hapo. Akiwa kainamisha kichwa, mara kofi lingine likatua katika uso wake kwa mara nyingine, pasipo kuhofia damu zilizokuwa zikimtoka mtoto yule. Jamani, hapo maumivu yakamzidi, akawaza nini afanye na vipi anakutana na kipigo namna ile, utadhani ameikosea dunia. Wakati akijiuliza, mara ikasikika sauti ya kike. Jamani, ni bora tumpeleke moja kwa moja kituoni huyu mtoto, itakuwaje atuibie pesa zote za sherehe? Ha? Hapo mwili mzima wa mtoto yule ukamsisimka, hofu ikamjaa, huku akiwaza jambo lile jipya lilofikishiwa. Eti kapora pesa za sherehe saa ngapi? Hata hivyo makelele ya waliomzunguka hayakuweza kumpatia hata muda wa kujiwazia. Ni wazi waliomzunguka walikuwa na hasira sana. Mmoja kati yao alimbebelea yule mtoto mikono miwili bila huruma, akamtupa kwa nguvu chini na kumsababishia mtoto yule atoe ukelele mkali kwa maumivu. Alimnyanyua juu akampigiza chini, kisha akamchukua mzobe mzobe, na safari ya kuanza kuelekea kituoni ikaanza. Wakati huo hakuna ambaye hakutaka kuamini kuwa mtoto yule si mwizi. Kila mtu aliamini kuwa hakuna aliyeiba isipokuwa yeye, maana hata wakati pesa zile zinaibiwa, mwizi aliyekuwa amevalia mavazi machafu ya kichokoraa kama yeye, huku hata umri wakiwa wanaendana vile vile, hatimaye walimfikisha kituoni. Basi huko kituoni sasa hakukuwa na msalie mtume. Kipigo cha mbwa mwizi kilimwangukia kama hana akili vizuri, huku aking'ang'anizwa aweze kukiri kuiba zile pesa ambazo anashutumiwa kwamba ameiba. Alipokiri kuumizwa kwa adhabu ile, waadhibu hawakumwacha, waliendelea kumwadhibu haswa, huku wakimlazimisha akubali kuwa yeye ndo mtu aliyeiba. Ingawa alikuwa mtoto mdogo, lakini hakuwa mjinga kiasi cha kukubali jambo lisilomuhusu. Adhabu zilimpelekea akapoteza hadi fahamu kwa maumivu makali. Akawa hajitambui na wala hatambui kilichokuwa kinaendelea tena. Kwa hiyo hata wakimpiga hasikii tena. Muda wote huo wa adhabu, wale waliomleta tayari walikuwa wameshaondoka zamani sana. Lakini baada ya muda kupita, walirejea kwa mara nyingine kituoni, huku wakiwa na mtoto mwingine aliyevalia mavazi kama ya yeye, mavazi yaliyochokachoka, yaliyochakaa. Afande, tunaomba mtuwie radhi. Huyo mtoto aliyeko ndani huyo hana hatia, mwenye hatia ni huyu hapa. Mwanaume mmoja alionekana na sura ya ghadhabu. Kwa hiyo mnataka kusema yule hahusiki na lolote? Mbona amekaa kama kibaka tu? Ndiyo afande, mwizi ni huyu hapa, tumembamba sehemu, yule mtoto tulimfananisha tu, bwana mwingine alisema, huku yeye akiongeza kwa kumpiga makonde kadhaa mtoto ambaye walikuwa wamemshikilia. Basi kituoni hakuna masuala ya kuuliza. Walimchukua mtoto mwingine aliyeletwa pale, ambaye kiasi fulani yeye alionekana kuwa nunda, maana alijaribu hadi kuwabishia wao. Hapo afande mmoja akaamua kumuonyesha kazi ya rungu sasa. Mtoto yule hakukubali kuyastahimili maumivu aliyoyapata. Kwa hasira akajibu mashambulizi kwa kumrushia kichwa afande aliyehusika kumpiga rungu lile. Akawa amechokoza nyoka bila yeye mwenyewe kujitambua. Hapo ndipo alipokipata cha mtema kuni sasa. Basi Maduhu sasa, yule mtoto wa miaka 7 alipozinduka, alishangaa sana baada ya kuona hajafungwa pingu mikononi na wala hayupo ndani ya kile chumba cha mateso. Hata baada ya kuzinduka, wale waliomleta kituoni walichukua jukumu la kwenda kumtibia huko, huku wakimwomba msamaha. Alikaa hospitali kwa muda wa siku 3 kutokana na majeraha aliyokuwa nayo. Kuna wakati alikuwa akikumbuka mbali sana kipindi cha nyuma, na alikuwa akilia tu. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri, ni maumivu yasiyobebeka, ni kama ameibeba dunia. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza ninakukumbusha usisahau kusubscribe. Kwa heri.